Habari za saizi, msikilizaji wa 107.3 Mufindi FM, fahari ya Iringa. Ni wakati mzuri kabisa, na kwa muda huu katika studio zetu tumetembelewa na ugeni ambao umekuja rasmi kabisa kwa ajili ya kutupa habari njema. Ikiwezekana na wewe msikilizaji unaweza ukamualika jirani yako au rafiki yako hapo alipo, ili kusudi muwe na utulivu mzuri kabisa kwa ajili ya kusikiliza ule ujumbe ambao watumishi wa Mungu wametuletea mahali hapa. Askofu wetu, karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Askofu Injinia Dr. Robert Chidundo, ndio askofu mkuu wa makanisa ya Bethel Assemblies of God Tanzania.
Ndio. Mm.
Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi ambayo ametupa kuweza kufika katika mji huu wa Mufindi na kuweza kuleta habari njema za Yesu Kristo. Na leo tutakuwa na mtumishi wa Mungu, yeye anaitwa Upendo Mlang'a, ndiye atakayeenda kutuhudumia kwa neno la Mungu.
Mm. Yeah. Mm.
Mungu awabariki wasikilizaji wa Radio Mufindi.
Amen.
Mungu awape neema. Mungu akaendelee kuwajaza kila lililokuwa jema katika maisha yenu. Kwa jina kama baba alivyonitambulisha, naitwa Upendo Mlang'a, nimetokea Dar es Salaam.
Amen.
Wacha nilete neno kwa kifupi ambalo Mungu angependa kwamba tulisikilize watu wa Mufindi.
Amen.
Biblia inasema katika Mathayo ile sura ya 24 kuanzia mstari ule wa 36, anasema, lakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuae, hata malaika walio mbinguni wala mwana, ila Baba peke yake. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku iliyoingia gharika, aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue, hata gharika ikaja ikawachukua wote. Ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Katika hii Mathayo ya kwamba ni kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Ukisoma katika Mwanzo ile sura ya 6 mstari wa 5, pale ndipo tunapopata habari za Nuhu jinsi ilivyokuwa. Watu wale waliishi maisha ambayo yalimchukiza Mungu. Watu wale wa kipindi kile cha Nuhu walikuwa wakifanya anasa za kila aina. Watu wale, Biblia inasema ya kwamba dhuluma ikajawa duniani. Watu wakamchukiza Mungu kwa namna ambavyo Mungu hakuweza kuvumilia. Akasema, ni kweli nilimuumba mwanadamu, ni kweli nilimfanya mimi mwenyewe kwa mfano wangu, ni kweli kila kitu nimekifanya mwenyewe hapa, lakini kwa sababu maovu yamezidi nitagharikisha. Ni lazima tuliangalie. Si kawaida mwanadamu kama ninavyomfahamu kusikia jambo halafu haraka akageuka na akalitendea kazi. Mara nyingine tumekuwa ni watu wa kujiuliza uliza, mara nyingine tumekuwa ni kama ni watafiti fulani. Maana hata hivyo tunavyozungumza, kuna mwingine anasema tumeyasikia sana haya maneno, tumesikia sana watu wakizungumza, lakini hapana, ni kweli kwa dalili zinazoonekana mwana wa Adamu yuaja. Na Mungu akishasema kwamba atakuja kwa mara ya pili, ni lazima atakuja, kwa sababu hata kipindi cha Nuhu, wakati anazungumza na Nuhu kwamba tengeneza safina nitakwenda kugharikisha, watu hawakumuelewa Nuhu. Nuhu alikuwa akienda kutafuta mabanzi kama jinsi ambavyo Mungu alimpa maelekezo ya kwamba tengeneza safina. Watu hawakumuelewa Nuhu, yani walikuwa wanaona kama anapoteza muda. Pengine hata watoto wake hawakumuelewa Nuhu, pengine hata mke wake hakumuelewa Nuhu, majirani zake Nuhu pengine hawakumuelewa. Lakini Nuhu hakuacha kuambia watu Jamani, itakuja gharika. Watu waliendelea kubeza kama jinsi wanavyobeza hata leo. Unaposema habari njema za Yesu Kristo, watu wanasema ya kwamba tumekwisha kusikia tangu zamani, tangu mababu walikuwa wakisema hivyo hivyo, lakini bado hatujamuona. Oh, nikwambie kitu kimoja, dalili zilikuwa bado hazijaonekana, lakini dalili tunaziona kabisa. Maisha yanayoendelea ni dalili za siku za mwisho, ni dalili kabisa za kuja kwake mwana wa Adamu. Tutatambua dalili, na ndivyo tunavyoona. Na hicho kipindi cha Nuhu ndivyo ilivyokuwa. Watu hawakumuelewa Nuhu kabisa kitu alichokuwa anakifanya. Lakini wakati Nuhu amemaliza kutengeneza safina, Mungu akamwambia Nuhu, umemaliza? Ndiyo. Kwa maelekezo niliyokupa kabisa, ndiyo nimemaliza. Akamwambia sasa, kwa sababu ninakwenda kufanya jambo ambalo dunia itashangaa, Nuhu, nakwambia ingia wewe na mtoto na watoto wako, ingia wewe na mke wako, pia kamata wanyama, weka wake kwa waume, yani wale wanyama ambao wataweza kujidharisha, wanawake kwa wanaume. Akawaambia weka na ndege, weka na vitambaavyo, wale wanaotambaa, wale wadudu wote weka. Nuhu akafanya kama alivyoelekezwa na Mungu. Wakati amemaliza kufanya hayo yote, Mungu akamwambia umeingia? Ndio. Umekwisha kuingia? Yes. Mungu akafunga mlango. Napenda nikwambie kitu kimoja ambacho kilitokea kipindi hicho. Wengine habari hii mnaifahamu. Yaani watu wanakuja kukumbuka tayari uharibifu umeingia katika nchi. Watu wanakuja kukumbuka tayari shida imekwisha kuingia. Siku ya 10 na ngapi mvua bado inanyesha, mpaka siku ya 20 mvua inanyesha, gharika ikaja. Oh, watu wakapata shida. Wanaoweza kuogelea wanaogelea, wenye kukimbia milimani wakakimbilia milimani, lakini gharika, mvua ilikuwa ni kubwa. Maana Mungu alishakusudia kusema ya kwamba anataka kugharikisha dunia, anataka kufanya kile ambacho amekusudia, kwa sababu watu wale walimchukiza Mungu, watu wale walifanya maovu, watu wale hawakusikia kabisa, hawakuweza kugeuka. Yaani ni kwamba Mungu alikasirika, na Mungu akishasema jambo amesema, akisema kwamba nitafanya, ni kweli atafanya. Watu ndo wanakumbuka maneno ya Nuhu. Tazama sasa, safina ndio imebaki inaelea pale juu ya maji. Wakati huo sasa wanaoweza kuogelea wengine waliogelea mpaka pale kwenye safina. Oh, wanamgongea Nuhu, wanamwambia Nuhu, tufungulie mlango, maana sisi huku tunakufa. Oh, tunakufa, Nuhu tufungulie. Nuhu anawajibu, anawaambia hata huo mlango sikuufunga mimi, alifunga mwenyewe. Laiti kama wangejua wangemsikiliza Nuhu, laiti kama wangejua wasingefanya mioyo yao kuwa migumu, wangemsikiliza Nuhu na wasingeangamia. Mvua ilinyesha kwa siku 40. Uharibifu ulikuwa ni mkubwa sana, uharibifu ulikuwa ni mkubwa sana. Mungu hakuona hasara kwa sababu tayari amesha kujiwekea vizazi ndani ya safina, kwa sababu tayari ana wanyama, tayari ana ndege, tayari ana vitambaavyo, tayari ana wanadamu ule ambao tayari alijua kabisa hawa watakwenda kuanzisha. Unaposikia sauti hii, unapoisikia sauti hii, usifanye moyo wako kuwa mgumu kama jinsi ambavyo walikuwa watu wa kipindi kile cha Nuhu. Walikuwa na Nuhu pamoja, walimsikiliza Nuhu akiwaambia, aliwapa maelekezo kabisa kazi aliyokuwa akiifanya Nuhu. Watu wale waliiona na walijua kabisa ya kwamba Nuhu amesema hivi, lakini hawakuamini wala hawakuweza kuelewa. Usiwe kama watu wa kipindi kile cha Nuhu. Hebu uwe ni mtu wa kugeuka, uwe ni mtu wa kukumbuka kwamba kweli kama Yesu alivyosema atakuja, ni kweli anakuja, ni kweli atarudi tena, atarudi kuwachukua wale tu walioko tayari, walio safi, waliokombolewa kwa damu ya Yesu. Jamani, kipindi cha Nuhu, wakati ule watu wamekufa, mvua imenyesha kwa muda wa siku 40, imegharikisha kabisa, watu wamekufa, amebaki Nuhu na wale waliokuwa kwenye safina, watu wamekwisha kufa. Mungu amenyamazisha kimya, hakuona hasara kabisa, hakuona shida kabisa, kwa sababu ya dhambi. Dhambi ndiyo iliyofanya watu wa kipindi kile wakafa. Dhambi ni mbaya, ndugu yangu. Dhambi sio kitu cha kushikamana nacho. Dhambi ni kitu cha kukimbia.
Dhambi ikiwezekana uikimbie na kuiepuka. Lakini nikwambie neno moja, anasema katika kitabu kile cha Warumi ya kwamba basi ukimkiri Yesu Kristo na ukaamini moyoni mwako ya kwamba Mungu alimfufua katika wafu, oh, utaokoka. Nasi tumekuletea habari njema, usiwe kama watu wale wa kipindi cha Nuhu. Anasema siku ile hakuna ijuae, siku ile hakuna ijuae, wala baba mwana haijui, wala malaika hawajui, wala sisi hatujui, ila tu tutatambua kwa ajili ya nyakati ambazo tunaziona. Mpendwa, mambo yanayoendelea ni mambo ya kutisha kabisa. Mambo yanayoendelea ni mambo ambayo wakati mwingine ukiyatafakari huwezi hata kuendelea kutafakari, unaona kabisa yanakuondoa, kwa sababu ni mambo ambayo ni magumu, ambayo ni mazito, matukio machafu. Yesu Kristo wakati atakapokuja mara ya pili, atakapokuja, maana wengine wanauliza mara ya pili anakujaje? Mara ya kwanza alikuja alipozaliwa na kuja kutuokoa, kutukomboa, kututoa katika dhambi, ingawa wengine walikuwa bado hawajatoka katika dhambi. Nasi tumekuja kukwambia habari njema ya kwamba Mungu Yesu Kristo anakupenda, anakupenda ndugu yangu, na ndio maana ametutuma watu kutoka mbali. Tumekuja kabisa mahali hapa kwa ajili ya kukwambia habari njema ya kwamba utoke huko uliko, ya kwamba utoke kwenye magandamizo, ya kwamba utoke kwenye hizo shida ulizo nazo, utoke kwenye hizo fikra mbaya ambazo unafikiria, utoke kwenye mawazo mabaya ambayo unawaza, uje kwa Yesu. Yesu anakupenda, Yesu atakupa faraja, Yesu atakupa pumziko, Yesu atakupa amani, Yesu atakupa faraja katika maisha yako. Mwamini Yesu ndugu yangu, mwamini Yesu ndugu yangu. Tumekuletea Yesu mwenye upendo, tumekuletea Yesu anayeweza, tumekuletea Yesu ambaye yeye hafananishwi na kitu chochote. Upendo wake hauna kipimo, na ndiyo maana tumekuja mahali hapa kukuletea huyu Yesu. Hebu geuka, hebu geuka, hebu geuka, geuka, achana na hizo dhambi, achana na mateso hayo, achana na ulevi ndugu yangu, achana na uzinzi ndugu yangu. Uzinzi ulikitesa hata kipindi kile cha Sodoma na Gomora. Uzinzi ulikithiri, uzinzi ulitesa watu, uzinzi ulifanya Mungu akafanya mambo ambayo yalimuuzi, akaamua kuangamiza kabisa. Geuka ndugu yangu, Yesu amesema atakuja. Acha kudhihaki, acha kubeza kama watu wanavyosema ya kwamba walokole wanasema Yesu atakuja, yeye atakuja, atakuja lini? Lakini ni kwamba kweli Yesu atakuja na yuko malangoni, hata kawia. Yesu anakuja. Mpendwa wangu, wewe ni kumkiri yeye, wewe ni kumpokea yeye, wewe ni kukaa katika njia iliyonyoka, iliyo salama, njia ambayo itakufanya pindi atakapokuja, maana ni kama mwivi tu, yani kufumba na kufumbua, Yesu anakuja. Biblia inasema wengine watakuwa shambani, mmoja atwaliwa, mwingine aachwa. Watakuwa wanafanya kazi zao, mmoja anatwaliwa, mwingine anaachwa. Wewe utakuwa wakati gani? Utakuwa eneo gani? Je, utaondoka au utabaki? Utanyakuliwa au utaachwa? Na utakapoachwa, ni nini kitakachotokea hapa duniani? Mwamini Yesu ndugu yangu, mwamini Yesu mpendwa, mwamini Yesu tu. Yesu tu ndiye pumziko la kweli. Yesu tu ndiye kweli, kama alivyosema ya kwamba mimi ndiye njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba bila kupita kwangu. Yesu peke yake. Mwamini.